Nini nafasi ya vikwazo ambavyo vimewekwa na Marekani pamoja na NATO katika kumdhoofisha Urusi ili kurudi nyuma kutoendelea na vita hii?
Swali zuri Alfa. Tayari tumeona udhaifu pia Hungary, Ujerumani na Italy. Wao hawakukubaliana na vikwazo vikali zaidi dhidi ya Putin, wakiwa na mashaka juu ya hatma ya kiuchumi kwa nchi zao pia. Lakini vikwazo hivi havitawaumiza sana watu walio katika madaraka, wale elite, lakini watu wa kawaida wataumia zaidi. Lakini bado kwenye biashara itaathiri uchumi wa dunia. Tunaona sasa bei ya mafuta imepanda. Urusi bado ina mtu wa kusimama naye, ikiwa na maana ya China, lakini kuna nchi nyingine ambazo zinaweza kuwa upande wake. Kwa hiyo hivi vikwazo vya kiuchumi inaweza ikapelekea hali za uchumi pia duniani kuwa mbaya zaidi. Tunazungumzia wakifikia jumuiya ya Ulaya na Marekani kuiwekea vikwazo Urusi kwenye mfumo wa wafanyabiashara kupitia mabenki unaitwa SWIFT. Hiyo inamaanisha kwamba Urusi itakuwa katika wakati mgumu, lakini na dunia pia itashindwa kufanya biashara na Urusi.
Naam, inatajwa kuwa nchi za Ulaya zinategemea kiasi kikubwa gesi kutoka nchini Urusi. Kwa maana imekuwa ikipata gesi nafuu kutoka nchini Urusi. Vikwazo hivi havitaiathiri Ulaya yenyewe?
Dhahiri Ujerumani ndio nchi ya kwanza ambayo ilitaraji mgogoro huu uishe kwa amani, kwa maana kwamba baridi na nishati inakosekana. Kuna gharama kubwa sana ya nishati katika Ujerumani. Kwa hiyo ile Nord Stream 2 namba 2 ilitarajiwa ingesaidia sana Ujerumani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni hasara kubwa kwa Ulaya. Sasa ni swala la kusubiri kuona. Kuna makampuni ya Ulaya ambayo yanafanya biashara katika Urusi. Vikwazo vitamaanisha pia makampuni hayo kufunga biashara zake. Kwa hiyo kifupi, tunataraji kwamba diplomasia itachukua mkondo wake, utapatikana suluhu isiyokuwa na hali hiyo ya kuwekewa vikwazo, kwa maana kwamba Urusi inahitaji dunia kwa namna moja au nyingine, dunia inahitaji Urusi katika kufanya biashara.
Naam.